Piga Yesu makofi tena. Leo tuko hapa tunakuja na sadaka yako, tumtolee Mungu sadaka, alafu tuweze. Karibu kwanza kabla ya sadaka.
Bwana asifiwe sana.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu wetu asifiwe.
Amen.
Nataka nizungumze tu mambo mawili. Jambo la kwanza ni kuhamasisha kanisa kwa ajili ya Injili ya Kristo. Amen. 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 Nakumbuka tulikuwa na mkesha wa kamati ya uinjilisti tarehe 15 mwezi huu. Tulikuja kuomba kwa ajili ya mkutano, kwa ajili ya Injili, kazi ya Injili na mkutano pia ambao tutaufanya Mwanga. Wakati tumemaliza kuomba tukarudia, kila mtu tukaenda nyumbani. Wakati nimefika nyumbani kwangu nikasikia mapepo yanaongea. Sasa wewe Doreen, je, unasema nini? Mapepo yakasema hivi, hivi hamna mambo ya kuomba, nyinyi mna shida nyingi, simuombee tu matatizo yenu mlionayo. Kwa nini mnaombea watu waokoke? Hamkupaswa kuomba hivyo. Mlitakiwa tu kuombea mambo mengi, mna shida, yani mna shida hivi hivi hivi, shida nyingi. Kwa nini mnaombea watu waokoke? Sikumbuki niliwajibuje, nadhani niliwadharau na nikanyamaza. Bwana asifiwe sana. Kwa nini nimetaka kuzungumza hivi? Tuna huduma, tunaendelea mbele, tuna mikutano mingi, mkutano ambao tunauandaa kama kanisa, mahali ambapo kanisa ndio linachipuka linaanza ni hapo Mwanga Kivulini. Lakini tutakuwa na mikutano maeneo mengi pia ambayo ni ya makanisa mengine. Mwaka jana tulikuwa na mkutano Morogoro, mwaka huu pia tuko nao. Mwezi wa 8 tutakuwa na mkutano Morogoro, mwezi wa 7 tutakuwa na mkutano Mbeya, mwezi wa 8 huo mwishoni tuna mkutano mahali pengine. Bwana asifiwe, Kigoma. Nitaka kusemaje? Kile unaweza kufanya, yani usipuuze. Anaweza akasimama kiongozi wa maombi hapa akasema tuombee kwa ajili ya watu kuhubiri. Ukisikia ndani yako kuna ugumu wa kuombea na chelea kusema ni kazi ya yale mapepo kwamba jiombea tu matatizo yako. Angalia akisema tuombee matatizo yako, watu wanapochangamka, sio? Anasahau kitu cha msingi, Mungu kwa Amen. Ukiugusa moyo wa Mungu kutafuta roho moja iliyopotea, kuna mambo ambayo kwenye maisha yako hautaka uombe, Mungu atakuwa na yaseti yenyewe, kwa sababu unaufurahisha moyo wake kutafuta roho iliyopotea. Amen. Ikiwa unaweza kumimina, omba, omba, leo Yesu, Yesu, nikiamka usiku wa leo sitaombea mambo yangu, ninaomba kwa ajili ya wokovu wa watu tu. Nitaomba muda nitakaoomba leo, biashara yangu ninaunga mkono kazi, mission ya msalaba ya Kristo. Uone Yesu kama atakufurahia. Amen. Uone shetani kama mchawi atasogea kushoto aseme nifanye, asema we, hiki ni chombo changu cha injili. Acha kabisa, tafuta mtu aliyekaa ovyo ovyo uguse, sio huyu. Amen. Amen. Lakini pia Mungu akikubariki chochote kile Mungu amekubariki, twende pamoja tukahubiri injili. Amina. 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 Mungu atubariki. Jambo la pili ambalo nilikuwa nataka kuzungumza, kukumbusha kanisa kwa habari ya kujiandaa. Sichoke nikisimama hapa, ni vizuri kusema, sio? Tulikuwa kwenye maombi nadhani juzi, yes, ni juzi. Tumaliza tuko kwenye maombi ya usiku. Kama mnajua kila mtu anaomba, ratiba yetu tunaomba, sio? Tunaomba, wakati tunaanza kuomba, mara ninamsikia Mungu anasema, mnaishi katika nyakati za jioni sana. Wakati anasema mnaishi katika nyakati za jioni sana, akaanza kunionyesha jua, nikaliona jua linaenda, jua linazamiaga magharibi, si ndio?
Linachomozea mashariki, linaenda kuzama magharibi. Ninaliona jua hilo linatembea, linafika magharibi, linafika likawa linaenda kuzama. Anaposema tunaenda, tunaani kwamba tunaelekea, tunaishi katika nyakati za jioni. Naliona jua limebaki ni kama kamebaki kajua kadogo, ni kale kajua kajioni ambako sio kakali, ambako muda wowote tunatazamia kazame, giza liingie. Ndio nyakati tunazokaa. Mtu ambaye hajaokoka, tafuta wokovu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ambaye spidi yake iko kidogo, ongeza spidi. Kuna dhambi fulani na shida, tumeomba hapa ushindi. Kila mtu anajua maisha yake. Nasema mimi nikirudi nyumbani najipata bado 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 bado, nikikaa nasikia wivu. Rudi kwa Kristo Yesu, mwambie Yesu, naomba unikamilishe. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na baada ya hiyo message tukaomba Mungu alikamilishe kanisa. Kanisa ni mwili wa Kristo, sio sisi hapa tu. Watoto wa Mungu ulimwenguni kote. Wako watu Mungu anajua, wako watu Mungu anajua ni nani na nani wanastahili uzima wa milele wako. Wale watu ambao sasa Mungu, wale watu ambao umewakusudia warithi uzima wa milele, kokote waliko, fanya akili zao zisikie. Mwingine anaweza bado yuko kilabuni lakini ameandikiwa uzima wa milele. Yesu amfuate kilabuni.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Na sisi ambao tumepata neema ya wokovu tuchangamke. Amen. Amen. Ombe Yesu nikamilishe udhaifu wangu mimi ni huu. Bado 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 nikikaa mawazo mabaya yanakuja. Nimejaribu kushinda kwa uwezo wangu siwezi, naomba unisaidie. Mungu atusaidie sote. Mungu atusaidie sote. Amen. Nashukuru kabisa. Mchungaji, karibu, unaweza kuendelea.
Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzio tuko nyakati za jioni. Jumamosi alionyesha saa. Amen. Wakati umeisha. Sasa ameonyesha jua tena. Ndani ya wiki hilo hilo tuko nyakati za jioni. Tengeneza mambo ya nyumba yako. Amen. Kama tunafikiri mambo mengine, tengeneza, kagua moyo wako. Wapi umesalia? Tengeneza, tubu, jiweke sawa sawa. Maana muda wowote italia. Amen. Yeye ajaye atarudi wala hatakawia. Yuko malangoni kulichukua kanisa lake. Tengeneza roho yako. Tengeneza maisha yako. Mwambie Yesu, usiniache. Utakaporudi Bwana unisaidie, na mimi niwe miongoni watakaonyakuliwa. Yesu nisaidie. Ni wakati wa kuilia roho yako. Yesu akasema, jililieni nyinyi na watoto wenu. Ililia roho yako uwe salama. Omba. Tumeweka nafasi ya kuomba usiku. Amka uombe, usilale. Tunaendelea na mfungo. Na tukimaliza tutamaliza mfungo, lakini maombi tutaendelea usiku. Amen. Kila mmoja amesema jiombee wewe, ombea watoto wako, ombea kanisa, ombea na vitu vingine. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kila mmoja jitahidi kufanya anapoweza.